Karibu sana, hapa ndo nyumbani, hapa ndo mazingira yangu nayoishi. Nyumba bado haijakamilika vizuri, lakini unajua nyumba ni mwanamke tena. Ndio hivyo, tatizo ni je, mdogo wako ananisumbua sumbua.
Yaani shemeji sijui je, yaani sijui anafeli wapi jamani. Yaani nashukuru kwako pazuri, nimepaona.
Yes.
Hongera sana shemeji yangu.
Bwana nashukuru sana.
Kwa kweli asante shemeji yangu, yaani unanijali na mimi nakuahidi nitakupeleka kwa mama.
Kweli eh?
Lazima nikupeleke.
Shemeji yangu una baya.
Maana umenipeleka sehemu zako zote za biashara, za nyumbani zote nimefika, yaani hadi mazingira yako unayoishi. Kwanza yani unaonyesha ni mwaminifu sana. Hadi ukifa uozi, lazima nitamwambia mama.
Shemeji. Yaani shemeji ukifa dhambi zako nipewe mimi, nipo tayari kuzibeba.
Lazima nitamwambia mama, mama kuna mkwe wako huyo yuko vizuri.
Ah, basi nimefurahi shemeji yangu. Ah, vipi unatumia kinywaji gani labda?
Kwa kinywaji nikisema niagize vitu vyangu hapa, wewe lete maji tu.
Kweli?
Eh.
Maji kabisa?
Kwa sawa kabisa.
Basi sasa shemeji yangu sijali, ngoja nikuchukulie.
Haya. Yaani Joy sijui anafeli wapi huyu mtoto. Chumba kizuri, mwenyewe kajipanga, anahangaika na wale wanaomnunua na kumwacha. Mtoto kama kalogwa, yaani kuna kulogwa na kulogelezwa. Yaani Joy kalogelezwa. Ajui zuri, ye mabaya ndo anaona mazuri. Cheki chumba chote kia kina mwanamke jamani. Ah! Hey, hey. Bahati anaichezea hii tungeipata sisi. Unakaa ndani unatulia kimya. Kazi yako kusugua miguu na kupika tu. Kwanza wewe shemeji yangu huko kama atajiongeza asilete hata maji, alete pombe, watu tulewe tuondoe aibu. Lakini naye mwenyewe atakuja na maji, maji mimi si mama stendi ya daladala huko nimekunywa maji. Kwenye daladala sijashuka nimenunua maji. Basi naye hapo kwa hawezi kujiongeza ataleta maji vile vile.
Mfumo.
Safi.
Maendeleo.
Mungu ni mwema.
Tupo ndugu yangu.
Ndugu yangu afu muda mrefu hatujaonana tena.
Ni kweli kaka, lakini tupo, si unajua pilika pilika tena.
Mpaka toka siku ile nimekuunganisha dada yake Joy, mpaka sasa sijakuona tena.
Ah, tupo kaka.
Vipi lakini dada yake alikupa ushirikiano wote?
Bwana tangia siku ile aende vile sister yake kule alivyorudi. Majibu alinipa anasikitisha kaka. Yaani kachambwa vibaya mno, kasema katukanwa mno, kapewa maneno ambayo huwezi amini kaka, yule mtoto mwanangu.
Ila kaka nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Yule mwanamke sio. Ai mimi kiupande wangu sivutiwi wewe kuwa naye.
Naam.
Kwa sababu yule dada yule hapa mtaani ana sifa mbaya sana. Kwanza anaongea sana. Yaani anaongea sana kiasi kwamba kwa mwanaume yote yule aweza kawa naye. Ila unajua mapenzi ndugu yangu, wewe kama umempenda. Lakini mimi kwa ushauri wangu achana naye.
Mwanangu unachoongea ni kweli, kila najitahidi mwenyewe kumwacha lakini naona bado mwanangu, yaani nashindwa kabisa kaka, huwezi amini.
Angalia maisha yako.
Amini.
Kwa maana ukiendelea kuwa naye unaweza kupata magonjwa. Au kama vipi? Tafuta mwanamke mwingine. Mkishazoeana, mnazoeana, mwisho siku moyo unapenda. Wewe mwingine utamwacha.
Ah, sio rahisi mwanangu kama unavyoongea, lakini kama una point mwanangu.
Hapo nimekwambia kitu cha ukweli, yaani hapo kiume yani. Nimekwambia kama mwana.
Yeah.
Maana mimi mwanangu unapotea, lazima nikwambie.
Ah, basi sawa mwanangu. Ngoja nione namna gani ya kufanya pia.
Okay. Naingia market mwanangu hapo.
Ah, okay.
Kwa mazagazaga nini bi mkubwa kaniagiza. Kwani afate chap.
Basi pamoja mwanangu.
Tutasomana au vipi?
Pamoja sana.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono. Mademu anajiuza ifai kuonja 500.
Tena wewe binti, nimekuona hapa kama zali, nimekutafuta wewe mtoto kama hela. Hivi kwa nini unamharibu Joy wewe? Eh? Yaani unamfanya mwenzio anachanganyikiwa, anafanya upumbavu, kuolewa aolewi kwa sababu yako wewe mpumbavu mmoja unamharibu mdogo wangu. Mwenzio kashapata mchumba, anamzingua mchumba kwa sababu yako wewe unampotosha, si ndio hivyo?
Hivyo dada unachokiongea unajielewa kweli? Mimi namharibu Joy, Joy yule mtoto mwaka miwili au mitatu. Yaani kusimama kote na kusikiliza kumbe unaongea pumba tu. Yaani nakuheshimu kama dada mkubwa. Kwa hiyo ninavyokuheshimu na wewe jiheshimu. Wewe kaa na mdogo wako mkanye, aache mambo anayoyafanya. Sio unifuate mimi, kila mtu hapa mtaani ana maisha yake.
Kwa hiyo ina maana wewe hiki unachokifanya mpaka dakika hii na mwenyewe unaona kizuri. Unajiona unavyojidhalilisha. Unaona ni kizuri. Kama wewe umharibu Joy, anajaribu mwenyewe, lakini kampuni yenu si moja. Si mnaongozana nyinyi kama vipepeo sijui kumbi kumbi. Sasa kuanzia leo nachokuomba, na sio kukuomba, ninachokuambia. Nikikuona na Joy sehemu yoyote, ama zako ama zangu, pumbavu.
Unajichanganya.
Kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama.
Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna.
Wanaona habari zishaanza kuwa nyingi, ushaanza kulewa nini mjomba?
Amna, kawaida tu.
Bwana, mimi juzi nimefika mpaka nyumbani kwao na Queen. Tena kama bahati vile nimekutana na mama yake. Mimi lengo la kufika nyumbani pale, mimi nataka kumuoa yule Queen.
Anasemaje? Unataka kumuoa Queen?
Ndio. Kwa hiyo ukiwa kama moja ya marafiki zangu, naamini hili swala pia utalifurahia.
Ndugu yangu wewe. Unajua katika hii dunia kuna watu watatu ambao wanaongeaga ukweli. Mtu wa kwanza huwa ni mtoto, na mtu wa pili huwa ni mtu ambaye anakunywa pombe au mlevi, na mtu wa tatu ni yule aliye panic na mwenye hasira.
Unamaanisha nini?
Mimi najua hapa nipo kwenye sekta gani kati ya mtoto, mlevi na mtu mwenye hasira. Kwambia kitu? Si nikakwambia jambo, ukaniambia ah, wewe nikalewa, sitakuwa ni pombe. Hapana. Nakwambia ule ukweli kabisa, clear na nyoka. Yule mwanamke hakufai kaka. Sio kwamba hujui, unajua vizuri tu. Kwa sababu mama yake amekwambia. Yaani wewe unataka kuwa kama rafiki yangu Bolizozo. Naye pia yupo kama hivi hivi akili zake. Kamng'ang'ania demu fulani hivi anaitwa Joy, sisi Joy, kamng'ang'ania. Nimwambia achana naye huyo. Tafuta maisha, achana naye, anamng'ang'ania. Ndo kama wewe.
Kama huyo Queen unaongelea kwamba anajiuza, kila mtu ana changamoto yake. Pengine anafanya hivyo kwa kulazimishwa, aidha anafanya hivyo kutokana na changamoto za maisha. Nachokiamini mimi nikimuoa atatulia kabisa.
Samaki mkunje angali mbichi. Yule Queen yule sio mbichi tena. Yule ashakauka. Yule ukimkunja tu umemvunja au umemchana kabisa. Ungetaka umuoe yule Queen, ungemkuta kijijini kwao kabla hajaja mjini, kabla hajaharibika. Hapo ningekupigia sasa hivi kwamba unapata mwanamke ungeoa. Lakini yule kwa sasa ashaharibika tayari. Kama unataka kuoa, piga simu kijijini kwenu. Pigie mzee wako, mwambie unahitaji kuoa.
Boni, hicho unachokiongea kipo sahihi, na sio kwamba sitaki kukifanya, ila naepuka kugombana na wazazi wangu mimi, kwa sababu itatokea leo na kesho mimi tumekosana na yule mwanamke, lawama zitarudi kwa wazazi.
Mimi naamini mzazi hawezi kutafuta mwanamke ambaye haeleweki, kwa sababu hata miaka ya nyuma ya wazee wetu, wazazi ndio walikuwa wanatafutia wanawake.
Mimi kaka, naoa ambapo moyo wangu unapenda, na yule mwanamke na imani nikimweka ndani atabadilika.
Okay, kama umening'ang'ania hilo haina shida, lakini niache kuambia kwamba yule ukioa yule unaolea masela kaka.
Hello mama.
Halo baba.
Shikamoo mama.
Mahabara babu, jambo.
Sijambo, mmeamkaje nyumbani hapo?
Haiya, hapa tumeamka wima tu, tuko samara kabisa.
Samani mama, kuna boda nimemwagiza kufate hapo.
Ah, fota fota.
Atakuleta nilipo, anapajua kuna sehemu inaitwa AQ.
Sawa baba, huwa napasikia hapo. Hii, ngoja nijiandae sasa fasita baba.
Basi sawa, atakuleta hapa nilipo mamangu, na maongezi na wewe.
Wabeja, wabeja baba, usijali, tuko together.
Okay, asante.
Asante, asante baba, lakini umwambie atanipeleka taratibu, mimi huwa naogopa futa futa.
Usijali mama, usijali.
Ah, don't worry baba.
Hey, baba mkwe.
Samahani kukupotezea muda wako.
Ah, unafikiri muda unapotea? Yaani muda upo kwa ajili yetu, muda uliwekwa ili tufanye vitu mkwe wangu.
Sawa sawa.
Aha.
Mama, juzi nimefika pale nyumbani kwako.
Ndiyo.
Kama bahati vile pia nimekufahamu.
Ndiyo baba, tumejifahamu, ni bahati na baraka.
Mimi mama, nimekuita hapa, lengo ni kutaka kuongea na wewe.
Yaani hata usijali. Mimi nipo, alafu nimekukubali na nimekuelewa, ndio maana nakakubali nakasema niende. Ndio maana nimekuja kwa roho hii.
Kuna maneno ambayo juzi uliyaongea mamangu, kwa kweli sikupata ufafanuzi zaidi, ila nahisi ndio sehemu husika kabisa kuweza kuongelea ili kujua ni nini maana ya yale maneno yako.
Yaani mkwe, hapo niliongea ilikuwa ni kidogo sana na nilijua hautonielewa. Lakini ile ndio ilikuwa true story.
Mimi nina nia kabisa, na pia nachokiamini kuwa ukweli humweka mtu huru.
Ah, kweli kabisa.
Kwa hiyo kulingana na yale yote juzi uliyoyaongea, ila mimi nina nia na binti wako na ninahitaji nimuoe.
True baba.
Niko serious mama.
Ndiyo.
Lakini mimi nachokihitaji ni kutaka yule mwanao nimtoe kwenye mazingira anayoishi.
Ndiyo baba.
Na nimweke ndani awe mke na mimi pia niwe mume kwake.
Sawa kabisa. Waliposema kumweka ndani nikajua labda unampeleka selo.
Hapana.
Kama ni hiyo, kwa kweli sherehe tu baba. Asante.
Japo najua kuwa nimevunja mila za utaratibu inayotakiwa, lakini mama nisamee kwa hilo, maana nina nia na pia siko kwenye mpango wa kumchezea binti wako.
Unajua binti yangu huyu kama ukimuoa ukamuweka ndani kabisa mke na mume, atatulia kabisa, itakuwa baridi barafu kuliko vile vimtu kama nilivyokueleza alivyokuwa ananiletea, avieleweki nyuma wapi mbele wapi, mtu juu hapajulikani chini, kama anatembea kichwa chini miguu juu. Ila wewe nalikuelewa, ndio maana nikasema mimi utachukua tu.
Vizuri mama, mimi naamini kuwa mambo mazuri yanakuja mbele yake, maana mimi nachokitaka kesho na kesho kutwa awepo mjukuu anakuja kukusalimia.
Umefika mbali kweli. Mimi mwenyewe natamani kweli wajukuu, na sijui kwa nini mpaka sasa hivi alikuwa hajabeba mimba, maana ni mchanganyiko aliokuwa nao ni mkubwa. Ila wewe baba, kama vile nakuelewa, unaonekana wewe ni bingwa wa kupiga mashuti ya mbali. Yaani yeye huyu nahisi mayai yake alikuwa analia tu chifu si. Hata hivyo huku Dar es Salaam huku Mbalaga, yani hana ndugu mwingine.
Hii inaitwa Mbagala.
Hiyo hiyo. Wewe si ni Mtanzania lakini tumeishajielewa.
Mimi nahisi hili swala liko chini yako.
ndio Aliko chini tu baba, mpaka juu yangu. Yaani mimi ndio baba ndio mama wa yule mtoto. Yaani na yeye anapita pita kwenye njia ambazo nilipita, ndio maana baba hayupo. Yaani maisha mangine ni kama mfumo tu. Unajua maji huwa yanafuata nani mkondo. Olikwa baba. Yaani hiyo kila kitu imeisha. Wewe ukiisha toa tu mahali kwamba yani umemaliza kila kitu. Fanya chochote, wewe mzungushe unavyoweza. Ukitaka sijui nini na nini, mlaze chini, labda mnaenda chooni, sijui. Baba nivumilie tu.
Usijali mama.
Nakuwa na kuonyesha na maufundi kidogo kama utakuwa umesahau ili atulie huyo mtoto. Yaani nakipata wa mtu kama wewe eti wakwe watano sita. Mbona ni sherehe? Yaani unashindwa hata kuchagua, uchukue huyu, uchukue yule, ila usijali kwa sababu mimi ndio baba, ndio mama wa huyo mtoto. Lakini huku kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mabula.
Sawa sawa.
Tutajishiriki na yeye kabisa, swala litaenda tu.
Basi ni jambo la kushukuru mamangu.
Sio kama zamani, kwa sababu zamani ilikuwa mtu utafute wazee moja kwa moja, nendeni mkanipelekee barua pale, waseme jamani, walete na majibu. Siku hizi naona mambo ni mtiririko kama hivi.
Yamebadilika.
Unaniita mkwe kama hapa tunakaa tunazungumza tunamaliza, yani kama unauza tu. Hivi unajua baba, mimi sijawahi kutolewa night kama hivi.
Mama, hii haitwi night.
Ni nini?
Hii inaitwa out.
Oh, outside. Ndio ile outside naisikiaga. Sasa mbona hawa chifu sina kuku? Nani? Chifu si uko na kuku tayari? Watuletee.
Wanaleta mamangu, wewe kuwa free. Yaani wewe unakula unachokitaka mamangu.
Asante kabisa.
Hakuna kinachoharibika.
Hizo huwa zinasikia sikia tu wanasema nilienda na kala chips kuku nini, sasa na mimi nisionje za huku.
Usijali mamangu, usijali.
Asante.
Demu ka request afuka kopwa, usaliti utapeli mixa kutekwa. Mfumo, mfumo, watu wa system hawa. Umo nao amo, bodi zozo kaishiwa pawa.
Mbona kila mara nikikuuliza hutaki kusema sababu?
Nimeshakwambia sikutaki, Boli, sikutaki tena kwa herufi kubwa. Naomba uniache na ukae mbali na maisha yangu. Mbona unakuwa king'ang'a hivyo unielewi? Yaani ambacho kielewa hapo kitu gani? Yaani kaka kipindi ambacho unatakiwa usahau. Yaani nikutoke kabisa kwenye akili yako ni sasa hivi. Yaani hivi unavyoniona sijashauriwa na mtu. Wala hakuna mtu ambaye amekaa chini akani nini. Nimeamua mwenyewe kwa akili yangu. Sikutaki, nataka tuachane. Kaa mbali na maisha yangu.
Mfumo nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu. Udhaifu wa damu kwa shetani, vile vitu vya haramu akaviona vitamu.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatoka na mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo Request afuka kopwa, usaliti utapeli mixa kutekwa. Mfumo, mfumo, watu wa system hawa. Umo nao amo, bodi zozo kaishiwa pawa. Kwenye mfumo love ukiingia mbona utadata, na ukiwa lege lege boy utapakatwa.